Ni mechi ambayo iliamuliwa kupitia njia ya penalti na vijana wa nyumbani Sofapaka wakashinda timu ya Aviacao kutoka Angola kwa mabao 5-4 katika uga wa Nyayo na kufuzu kwa raundi ya pili ya dimba la klabu bingwa bara Afrika. Kilichofuata ni shangwe na nderemo. Lakini sasa ndio kibarua kinaanza, kwani Sofapaka wa sasa watakutana na timu ya Ismailia kutoka Misri kwenye raundi ya pili. Itakumbukwa kwamba Ismailia ndiyo iliyobandua Sofapaka mwaka jana kwa mabao 2-0 katika mkondo wa kwanza. Na Sofapaka inafahamu kwamba Ismailia haitakuwa kibarua rahisi.
Kwa sababu tunafanyaga si macoaches, tunataka kuface magame lakini hatu read opponents, hatutafuti CD za opponents.
Hizi timu kwa kusemesha ukweli biko na kitu wanaita facilitate zenye ambao hatuna. Bako wanacheza, bako na wachezaji quality.
Tangu zamani timu za soka kutoka kanda ya Afrika Mashariki hazijakuwa zikifanya vyema dhidi ya timu kutoka Afrika Kaskazini. Ni majuma matatu tu ambapo timu ya Ulinzi Stars ilipata kichapo cha mabao 4-0 kutoka kwa timu ya Zamalek kutoka Misri.
Sofapaka ni timu kubwa. Hatuangalii kubishana na hizi timu ndogo za hapa. Sisi tunaangalia vile tutakuwa ma champions wa Afrika, na bila kujiweka hapo juu hakuna vile tutakuwa champions wa Afrika.
Sofapaka itachuana na Ulinzi Stars wikendi hii kwenye mechi ya kuwania kombe la Super Cup. Kombe la Super Cup huwa ni kinyang'anyiro kati ya washindi wa kombe la ligi kuu nchini KPL na lile la FKL. Victor Ogale, KTN Leo Michezo.